Mambo, karibu kwetu. Naitwa Binti Malu kwa wale ambao wanijui na kwa wale ambao wamewahi kuona sura yangu. Mambo, asante sana kwa kurudi kuangalia video nyingine kutoka kwangu. Wiki mbili zilizopita tulianza series ya tujifunze C++ na hii ni lesoni ya kwanza ya chapter ya kwanza kwenye hii series. Kama unataka kujua tutakuwa tukiongelea nini kwenye hii series, nitalink hiyo video hapa juu na pia hapa chini kwenye description section. Kwa hivyo unaweza kuiangalia kabla ya hii video ama unaweza kuiangalia baada ya video. Video ya leo tutakuwa tukiongelea kuhusu syntax and semantics. Kulingana na Google Translate, syntax ni sintaksia na semantics ni semantiki. Sijui maana zake kwa Kiswahili na sijui jinsi ya kuelezea kwa Kiswahili. Kwa hivyo natumai mwisho wa hii lesoni mtaweza kuwa na idea kwamba syntax na semantics ni nini. Kuna sehemu mbili za msingi kwenye program ya C++. Ya kwanza ni maagizo kwa preprocessor na compiler ya C++. Ya pili ni maagizo ambayo yanaeleza processing ambayo inatakiwa kufanywa au kutekelezwa. Kabla kuendelea zaidi kuhusu ya maagizo, inabidi tuwe na njia ya ku name vitu ama data types na pia kueleza compiler kwamba tunataka hivyo vitu vifanye kazi gani au vimaanishe nini. Tunaviname hivi vitu kwa kuvipatia identifier, na nikiongelea kuhusu vitu namaanisha data types, data objects na actions. Kitu cha msingi cha kukumbuka ni kwamba C++ ipo case sensitive. Kwa mfano, jina ambapo herufi zote ni kubwa ni tofauti na jina ambapo herufi ya kwanza ndio kubwa, na pia ni tofauti na jina ambayo herufi zote ni ndogo. Kwa hivyo sasa tuangalie mfano wa program ya C++. Kwa hivyo mistari ya kwanza ya pili ambayo ni hii hapa imeanza na dash mbili, na hizi dash mbili inamaanisha kwamba hii mistari ni comments. Kwa hivyo compiler akiona mstari wote ambao umeanza na dash mbili inagundua kwamba ni comments, kwa hivyo haita execute hiyo mistari. Kwa msingi itapuuza hiyo mistari ya kwanza ya pili. Mstari wa tatu ni maagizo kwa preprocessor ya C++. Kwa hivyo kwa msingi inamaanisha iangalie library ambayo inaitwa iostream, na ikiona maagizo yoyote ambayo yako humu ambayo yanapatikana kwa hiyo library, itaenda kwa hiyo library na kuangalia maana ya maagizo hayo, alafu ita execute. Mstari wa 7 mpaka wa 10 unaitwa assigning. Kwa msingi chochote kilicho kulia kwa equal sign kitatunzwa kwenye kushoto kwa equal sign. Kwa hivyo to break down kama mstari wa kwanza, const inamaanisha constant kwenye computer science ama C++ programming, alafu int inamaanisha integer ambayo ndio data type. Mkate ndio jina tumeamua kutumia, na hapa kwa mkate unaweza kuandika jina lolote ambalo unataka. C++ programmers wengi wana prefer kutumia uppercase, herufi kubwa, kwenye data types zozote za constant. Mstari wa 12 ambao ni huu hapa ni function. Kwa hiyo hii function inaitwa main na inarudisha data type ambayo ni int, ambayo ni integer. Kwa msingi itarudisha namba. Mstari wa 13 ni hii symbol ambayo inaashiria mwanzo wa hii function. Mstari wa 14 ni declaration ya variable. Kwa hivyo nilivyotaja mwanzoni, haya majina tunayoyachagua yanaitwa variable. Kwa hiyo hii variable inaitwa mkate, hii variable inaitwa cheese, hii inaitwa mayonnaise, hii inaitwa pickles, na hii variable inaitwa jumla ya calories. Na hii variables ni data type ya integer, kwa msingi itakuwa ikistore number. Mstari wa 19 ni assignment nyingine kama mstari wa 7 mpaka mstari wa 10. Na hii hapa inamaanisha kwamba jumla ya calories itakuwa ni 2 mara mkate jumlisha cheese jumlisha mayonnaise jumlisha pickles. Mstari wa 17 mpaka 19 ni maneno ambayo yatakuwa yanaandikwa kwa screen. Kwa hiyo kwenye library ya iostream ina define kwamba cout inamaanisha haya maneno kama yaliyoko kwenye quotation marks yatakuwa yakiandikwa kwa screen, Alafu hii hapa itakuwa ni namba ambayo tuliipata tukiwa tumeassign jumla ya calories. Pia kitu cha kukumbuka ni kwamba kila mwisho wa sentensi lazima tuwe na hii alama, au mwisho wa mstari kwenye ku output kwa screen lazima tuwe na hii alama hapo ambayo inamaanisha ni mwisho wa mstari, alafu tutaenda kwenye mstari mwingine. Mstari wa 20 inamaanisha kwamba itarudisha 0 kama kila kitu kilichopo hapa kita execute ama kita run bila makosa yoyote ama bila error zozote. Mstari wa 21 ni mwisho wa function. Haya, sasa tuta run hii program tuliyotengeneza. Kwa hivyo kama nilivyotaja kwenye video iliyopita, unaweza kutumia online compilers au unaweza kutumia kompyuta yako. Kuna program inaitwa Terminal kwenye MacBooks, alafu kwenye Windows sina uhakika inaitwaje, lakini nitakuwa nimeandika hapa kwa screen. Kwa mfano, tutatumia website inayoitwa onlinegdb.com. Kwa hivyo utakapofungua hii website, ngoja tufanye hivi, tu copy alafu tu paste. Utaletwa hapa kwenye hii program, alafu utaanza kuchagua language, kwa tutatumia C++. Alafu kwenye hii sehemu utaandika kodi yako ambayo ndo tumeiona kwenye section iliyopita. Kwa hivyo mimi nimeshaiandika, utaiandika hii hapa. Nataka uandike mstari kwa mstari ili uweze kujua hivi vitu na kuvipractice badala ya mimi kuwapatia code alafu mnaipaste, mnaicopy na kupaste, then mtajifunza vizuri kama mtaiandika wenyewe. Kwa hivyo hii ndio code iliyopo. Tutachagua lugha yetu kama nilivyotaja C++, alafu uta run. Ukisha run utakuja hapa chini ambapo ndo inaitwa output screen. Kwa hivyo tulichofanya inaitwa compiling, tumecompile hiyo program na tumeirun. Tumepata jibu letu hapa ambao imeandikwa kulikuwa na 306 calories kwenye chakula changu cha jana cha mchana. Leo mchana nitakula nini? Kwa hivyo hiyo ndo output tulioipata na tuliipata maana tulisema hapa kwamba to print hayo maneno kwa screen. Natumai umeweza kuelewa maana ya syntax na semantics kwa mfano niliokuwa nimeshare na nyie na pia kwa maelezo niliyotoa kwenye video. Kama mna maswali yoyote, tafadhali nijulisheni hapa kwa comment section ama unaweza kunipata kwa Instagram bintimalu.com. Lesoni itakayofuata ambayo ni wiki 2 kutoka leo itakuwa inaongelea kuhusu data types. Asante sana kwa kuangalia video. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe hapa chini. Pia ni follow kwenye Instagram bintimalu.com na niandikie tuweze kuongea ama kujuana. Tena asante sana kwa kuangalia video. Usisahau kueneza upendo wa Afrika au upendo wowote ulionao. Kwa heri.